Karibu.
Muhusika hapo yuko wapi?
Mhusika gani? Mhusika ndio mimi dadangu.
Hapana. Yupo hapa anauzaga hapa mkaa, anaitwa Rami.
Lami? Lami ndio nani?
Nina mengi kichwani, naumia nawaza, na sijui nani atakayeniliwaza. Nina mengi kichwani, naumia nawaza, na sijui nani atakayeniliwaza.
Mume wangu, samahani, nilienda nyumbani, mama aliniita mara moja.
Kwani nimekuuliza? Hebu nenda kafungue mlango mimi niingie ndani.
Naomba nisamehe, sijakuaga, nimeenda bila kuaga.
Nimekwambia nenda kafungue mlango mimi niingie ndani. Pumbavu. Toka.
Samahani dada. Kuna mtu nilikuwa namtafuta na nimeambiwa anaishi mitaa hii. Sijui kama utakuwa umemuona.
Punguza jazba, unielekeze vizuri huyo mtu kwa njia ya picha, jina au muonekano, maana ukiongea hivyo sitaweza kukuelewa kabisa.
Picha ninayo. Naweza nikakuonyesha. Simu yenyewe imezima. Lakini naweza nikakuelekeza tu kwa muonekano wake jinsi alivyo. Ni mkaka hivi, mrefu, mweupe, mwembamba. Anaitwa Rami.
Huyo mtu simfahamu na wala hilo jina sijawahi kabisa kulisikia. Sijui nakusaidiaje binti. Pole sana. Pole binti yangu.
Nimekuja babangu kusikiza wito wako.
Kwanza nafurahi. Unajua mimi sura yako kila nikiiona basi nakuwa na amani kabisa. Ila kuna jambo moja la msingi sana leo nataka tuongee. Wewe sasa hivi umeshamaliza chuo.
Najua unasubiri majibu ya maendeleo yako hayo, sijui mambo ya diploma, sijui mambo ya nini, mimi sijui. Nyie wasomi wa siku hizi ndio mnajua. Na kila tukitizama muda unazidi kwenda, baba yako umri unazidi kusogea, na nikiangalia majukumu ya kazi nachoka kwa kweli. Age, watu wa siku hizi mnasema age go. Sasa nimekaa nikafikiria, kwa kuwa unasubiri majibu ya maendeleo yako, nina imani una uwezo sasa wa kusimamia ile ofisi. Mimi nikatulia na kuamini kichwa chako kinafanya kazi vizuri. Ile ofisi nina uhakika utaiendeleza kama mimi nilivyokuwa naifanya. Sawa?
Jamani baba, nimefurahi kwa kweli. Nimefurahi sana. Kwa sababu yani muda mrefu sana nimekaa nyumbani, sina kazi yoyote, sijishughulishi na chochote. Kwa hiyo nimefurahi kweli na nimepokea ni kwa furaha zangu zote yani. Asante.
Wasiwasi kabisa na wewe. Nina imani kila kitu kitakuwa sawa. Ila hiyo nafasi nataka uisimamie kwa sharti kuu.
Sharti gani hilo baba?
Sharti lenyewe ni kwamba pale ofisini kuna kijana nikimwangalia ni mchapakazi mzuri tu, na anaweza akafanya shughuli hata mimi bila kumwambia fanya hiki fanya hiki. Nilimpima na nikamchunguza nikamwona ni mtu perfect wa kuweza sasa kushirikiana na wewe, mkawa partner pale ofisi, mkaendeleza vizuri tu, ikiwa mimi sasa nimepumzika nyumbani.
Sasa jamani baba, hilo ndo sharti la kuniambia kweli? Mimi wala sina tatizo. Na usijali, tutafanya kazi, tutashirikiana. Yaani mpaka mwenyewe utajisikia furaha kwa kweli. Hata usijali, kuwa na amani. Kikubwa basi babangu namwamini, mi wala sina tatizo na hilo. Nikutoe tu wasiwasi, nimekuelewa na nitafanya kama ulivyoniambia.
Sawa sawa. Lakini pia kitu kikubwa ambacho mimi babako nimeamua na nina uhakika chaguzi yangu mimi ndio chaguzi yako wewe. Huyo kijana nataka awe ndio mumeo mtarajiwa.
Hapana baba. Hapana, mimi siwezi kuolewa sasa hivi. Mbona kama unataka kunitupa mwanao? Hapana, siwezi.
Unasema nini wewe? Wewe wa kunipinga mimi? Tabia hiyo imeanza lini? Na nikwambie, maamuzi yangu ndiyo hayo, hatobadilika. Utaolewa na mtu ambaye mimi namtaka, sio vinginevyo.
Wewe Miriam, Miriam.
Rami.
Umewezaje kufika hapa? Na ni nani aliyekuonyesha location? Alafu mimi sijui kukuambia chochote kile. Mimi
Mimi sidhani kama kuna tatizo kumleta shemeji yangu kwako.
Kiukweli nashukuru sana ndugu yangu. Umeweza kurejesha tena tabasamu langu kwenye uso wangu.
Haina shida Rami. Unajua mimi na wewe kitu ambacho tunachokifahamu ni marafiki wa muda mrefu sana. So siwezi kukubali nikuone rafiki yangu una furaha afu nikalizika. Lazima nihakikishe unaipata furaha unayohitaji ndani ya moyo wako.
Nashukuru sana maana toka tumeunganisha ndugu wetu wa damu, sidhani kama kuna mtu yoyote yule anaweza kutenganisha. Mimi na mimi tutakuwa pamoja ndugu yangu.
Rami, nadhani kila siku tunaidiana katika urafiki wetu. Yaani kitu kikubwa cha kuhakikisha unakilinda kutoka kwa rafiki yako ni furaha, amani na upendo. Sakomi siku zote nimekuwa nikiishi katika hizo nguzo na sidhani kama kuna siku ambayo itakuja nikeuke ahadi zangu mimi na wewe. Sidhani kama itakuwa kweli. Na kitu usichokifahamu, nadhani unajua harakati zetu za kazi. Kwa hiyo sidhani kama nitakuwa mkaaji sana. Kwa hiyo mimi nadhani nitakucheki baadaye, afu mambo mengine tutaongea hata kwenye simu.
Nashukuru sana kaka. Shukrani sana ndugu yangu.
Shemeji, enjoy your day.
Oh, aya, asante. Bye.
Okay. Oh, good day my friend.
Miriam, uliniambia kuna kitu unahitaji kuniambia. Sasa mimi ndo muda sahihi wa wewe kuweza kuniambia hicho kitu ambacho unahitaji kuniambia. Wala usiwe na wasiwasi. Mimi nipo kwa ajili yako. Unajua zaidi ninavyokupenda. Siwezi kuogopa kitu chochote kile. Basi niambie, ni kitu gani kizuri hicho ambacho unahitaji kuniambia? Wala hata usiogope. Mimi nimeshakwambia nakupenda wewe tu kwenye hii dunia. Ninaweza kukupa chochote kile ambacho unakihitaji, lakini kwa ajili tu ya furaha yako. Hivi vingine mimi vyote siviwezi. Eti kuniambia nibebe dunia? Mimi siwezi kuibeba dunia. Ila ninachojua tu ni kufanya wewe kuwa na furaha. Basi naomba uniambie wala usiogope. Ni kitu gani hicho ambacho unahitaji kuniambia? Dhahiri sura yako inaonyesha kabisa una jambo ambalo unahitaji kuniambia. Kunjua moyo wako, kunjua nafsi yako. Alafu naomba uniambie kwa kunitizama. Mimi sidhani kama unaweza kunidanganya.
Miriam, mbona mimi nakuwa sikuelewi? Yaani unakuwa mtu mwenye mawazo sana na sio kawaida yako. Wewe sio Miriam mimi ninayekujua. Mbona unakuwa na ugeni sana kwenye macho yangu? Ina maana una jambo linalokusibu unashindwa kuniambia? Unanikosea kama ndo hivyo, na pia unanidhoofisha sana. Anyway, kama kuna kitu chochote ambacho kimekusibu, unaweza ukanishirikisha. Hata kama sina uwezo wa kukusaidia, naweza nikachangia tu hata mawazo, lakini sio kuwa kwenye hali kama hiyo. Miriam, Miriam, Miriam.